Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mwijaku anasema msinitagi kwenye vitu visivyokuwa na maana.
Vitu vya kipuzi kipuzi. Kwa sababu jana hao watu ambao walikuwa wanaongea sana kuhusiana na magari la Diamond lezi likaja, naamini jana watu wamewatagi sana.
Watu pia wanamtafuta H Baba.
Watu ya lazima, yani hao watu wamekipata cha moto kwa sababu walikuwa wamejihakikishia kabisa kwamba hawezi akanunua. Kwamba anakwambia kwamba kama jamaa kama Chibaba alikuwa anakuambia kwamba kama jamaa ana bilioni 11, ana bilioni 11 ambazo walimtaja Forbes, basi unashindaje kutoa bilioni 1.1 Alikuwa anaongea ununue gari hilo ambalo gari ambalo la ndoto yako, unashindwa kununua bilioni 11 utoe 1.1 ukanunue.
Ununue nyumba.
Huyo hana hela huyo, kwa maana yake. Alafu mwisho wa siku unaona jamaa kaishusha. Nyie lazima watu watawatag sana, watawasumbua sana. Angalieni, njoni muone sasa kanunua vitu kama vile. Kwa hiyo maana Mwijaku akwambia msinitag kwenye mambo ya kipuzi.
Sasa kabla tujawekea bwana video ambayo Mwijaku ameweza kuiposti, Mwijaku pia kwenye posti ambayo tumetoka kuambia kwamba anasema tuone kama hilo gari litakufikisha mbinguni. Ahela.
Kwa anaumia. Amegeuza mada.
Amegeuza mada. Na sasa hivi anasema unashindwa kutumia muda wako, kutumia nguvu zako ambazo unatumia kutuonesha sisi kwamba una hela, unashindwa kutumia hizo nguvu kuelekeza kwa Mwenyezi Mungu.
Kufanya ibada.
Yeye ndo ana wa maana zaidi kuliko mambo ambayo unatufanyia na kutaka sisi tukuamini kwamba una hela.
Yep.
Amesema hizo nguvu ni bora kazielekeza kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu anasema ahera ina maana kubwa zaidi kuliko hiyo gari.
Tuone sasa kama itakufikisha huko.
Tuone kama itakufikisha hiyo gari huko.
Maneno.
Kwa ni mtu fulani hivi ambaye tayari ameshaingia upande wa pili kwamba oh, ahera sijui nini, unajua zile. Sasa tuangalie tena hapa video ambayo Mwijaku kaweza kuiposti.
Hebu mie nifanye zangu massage hapa. Watu mwache kunitagi kwenye upumbavu. Baada mnitagi kwenye vitu vya maana. Nimesikia Nandy kaachia video huko. Binti mdogo ameachia video kubwa kaifanyia South Africa. Imagine, Nandy ndio msanii pekee anawasiliana na namba moja hapa, rais. Baada mnitagi kwenye vitu vya maana, msinitagi kwenye vitu vya kijinga. Eti umesikia nini? Wamekuzoea. Umesikia video? Wamekuzoea. Endelea na massage, endelea na massage ya kichwa. Nisikie raha huko nasikiza amekuzoea. Jamani, video imetoka ya Nandy. Mnitagi kwenye vitu vya maana, msinitagi kwenye upumbavu. Watu wananitagi kwenye upumbavu, msinitagi kwenye upumbavu. Endelea kufanya massage. Niko Azizi International Barber Shop. Endelea na massage. Endelea mama, endelea nisikie raha. Endelea nisikie raha. Azizi International Barber Shop. Nasikia utamu mama, nasikia utamu. Amekuzoea. Amekuzoea. Asante Nandy. Asante Nandy mwanangu, asante. Asante. Nipe niangalie.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapo video, Mwijaku hapa akaja akasema kwamba hebu niburudike na masaji. Anasema huku nikisikiliza amekuzoea ya Nandy. Anasema video is out. Link ipo kwa bio yangu hapo juu.
Kwa manake yeye asiwe inabidi kwenye vitu vya maana.
anasema mnitagi mtoto mdogo ambaye anawasiliana na rais moja kwa moja.
Nandy Kwa moja. Ametoa video South Africa. Alafu nyewe mlikuwa mnamtagi kwenye vitu vya ajabu ajabu. Kwa manake amehamisha
Mwijaku hapo anavyoonekana amenyosha mikono juu.
Kanyosha, yani kasha panic, yani unasema kwamba jamaa huyu anatudhalilisha sisi. Unajua mtu unaongea alafu unaongea mpaka unajimaliza mwenyewe kwamba hawezi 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 mpaka unaweka na kituo mwisho kwamba hawezi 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 tena.
Simsahau mtu.
Na Juma Ya Juma alikuwa anakuambia katika ICU ya wiki ijayo tunaongelea wasanii wa Tanzania wenye magari makali.
mfukoni mwake.
Kwa maana yake anataka bosi wake ndo awe top, kwamba ICU ya wiki ijayo si kwenye nini polisi, si polisi ya ICU.
Fashion police.
Lazima tunaongelea wasanii wa Tanzania wenye magari makali yenye bei. Anajua bosi wake atatajwa kwenye magari yote. Yaani kwamba gari fulani analo, gari fulani V8 na nani anayo, hiyo anayo na nani. Kwa hiyo yakwambia bosi wake atakuwa kinara.
Huyu hapa akaja akasema kwamba anajiita maajabu ya dunia.
Anasema kuna kabila linaitwa Rang. Amesema linapatikana huko Cambodia. Katika kabila hili kuna utamaduni wa kina baba kuwajengea vijumba maalum mabinti zao pindi wakifikia umri wa kuolewa kwa ajili ya kukutana kimwili au kufanya mapenzi na wanaume mbalimbali mpaka binti atakapompata mwanaume atakayemfaa. Wanaamini kufanya hivyo ndio njia sahihi ya mwanamke kupata mwanaume bora na lijari.
Kwa vizuri sana.
Ukienda mle, sasa si swala ni kupaka tu mkongo.
Cambodia.
Ukiingia mle hadi mpaka kuchague. Kwa sababu inavyoonekana manake katika hii jamii sex ndo kipaumbele.
Na Na nakuta hata kajumba kale kako pembeni mbali na nyumbani. Na ili kwamba uwe na uhuru kama ni
Kama ni kupiga kelele.
juu yako. Kumbe wanapigana kelele. Wanapiga kelele kumbe.
Asi ndio, yani mwanamke kama anapiga kelele ajue huko kwa sababu
Kumbe huwa kuna kupiga kelele kumbe.
uko na hapa juzi hapa ile nyumba ghorofa ile ambayo
Ilikuwa ni clip fulani hivyo watu wakasema wanauliwa.
waliposti wa Mbeya, watu wakasema kuna mtu mmoja ananyongwa nini? Kumbe ni mtu yumo wanafanya yao mpaka majirani wakasogea.
Mpaka majirani wakasogea. Afa watu wakasubiri mpaka tuone watatokaje.
Watatokaje? Hapo alipotoka akaanza kumpigia makofi.
Kushangilia. Wewe jamani noma sana. Heshima sana.
Ila hivi ni bongo.
Ilikuwa kama vile ilikuwa nje ya Tanzania. Wale kama sio, ilikuwa sio Tanzania wale.
Hawa ni Wakongo wamejipaka mkongo.
Sasa tuli Wachina mjipake Uchina.
Huyu mwingine sasa kwamba unaanzia mtaa gani kutembea uchi? Hicho ndo kitu cha muhimu tunataka tujue.
Nje. Okay. Utaanzia wapi? Watu kwa sababu wanasema kwamba tatembea alafu ana hapa kabisa.
Utaanzia wapi?
Sana kwenye tuzo ilikuwa na hapo kama utachoma gari langu, utakujaga mchomee magari au nyumba kabisa. Mashabiki wengine sio.
Unaweza kwamba tupe ratiba kabisa ya tukio. Kwa sababu kwamba kwanza nilisikia huyu mwingine sasa kwamba aanze kwanza Juma Lokole. Mumesahau BET.
Juma Kwena alikula hicho kiapo.
Sasa anatembea uchi.
Tatembea uchi isipokuja nyumbani tuzo ya BET nitatembea si kuanzia wapi mpaka wapi huko.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mdomo uponza kichwa jamani, na siku zote nazi haiwezi shindana na jiwe. Huyu mwingine sasa kwamba anasubiri wowowo lako tu. Huyu mwingine sasa kwamba DC mpaka sasa hivi upo kimya, toa tamko basi.
Kwamba aongee chochote.
Huyu mwingine sasa kwamba mtajialishia mwaka huu kwa Daradeki. Kwa sasa kwamba kaka hadi huku upo. Huyu mwingine sasa kwamba mpige konzi kidogo dada, nitalipa mimi.
Nani apiga konzi? MWIJAKU. Okay.
Apigwe konzi na huyo anayemfanyia massage. Kwa sasa kwamba cheki unavyoona aibu kama kaachia ushuzi mbele ya wakubwa. Kwa sasa kwamba mbona utakufa mwaka huu MWIJAKU. Kwa sasa kwamba MWIJAKU tunaomba utembee uchi. Kwa sasa kwamba ngoja anasemaje huyu? Kwamba tumekuja na gari kuficha aibu ya BET. Anasema sasa angerudije huko Bongo?
Utaona mambo. Kama tumeamua kuja na gari kuweza kuficha aibu yetu.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.